Nataka uwe mchungaji uweze kuwa na watu, ujaze ukanisa, uwe naombea wanapona. Amnahisi kama kuna watu wachungaji mlikuwa mnawalenga baadhi ya watumishi ambao labda wanajaza watu kupitia imani za giza? Watu walikuwa na kwenye comment nimekuta pale anasema Clam ungewataja tu. Nikasema alichokuja kukushawishi wewe inamaanisha kuna watumishi mlishaona ni maisha halisia. Kama maigizo ni kitu ambacho kipo ama kisha kutokea. Ukupata ugumu kuanza kuiona ile sini kama anamshawishi mchungaji ingia upate wateja, upate waumini, uombe wapone. Nahisi kama ikuja kukupa matabaka fulani hivi.
Aha, normally wanasema no research, no right to speak. Sasa basi, mimi sijafanya zaidi tafiti, lakini na mimi mwenyewe huwa nasikia. Mimi mwenyewe huwa nasikia kwamba wapo wa design hiyo. Sijui unanielewa? Na hata maandiko yanasema kwamba baada ya mimi kuondoka watakuja manabii wengi wa uongo.
Baada ya mimi?
Kuondoka watakuja manabii wengi wa uongo. Sijui unanielewa? Kwa hiyo sasa sina maana kwamba wengi ni fulani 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 na fulani, hapana, lakini ni maneno yetu ya kusadikika na kusikia kwamba wapo ambao wanafanyaje, wanatumia hizo njia. Yeah.
Lakini unaona sikia.
Nasikia.
Uje kuona.
Mimi sijai kuwaona, nasikia.
Tumezungumza vingi na sasa hivi naomba tunataka tokea kwenye mwisho kufanya hiyo interview, lakini kuna kitu kimoja kikubwa nataka nikuulize. Kumekuwa na mimi ni miongoni mwa watu ambao nimeiona tamthilia yenu ya Usigeru imeenda mtaani sana viral. Imeenda viral, yani mtaani ni watu walikuwa wanabani zile library zinabaniwa sana. Nikipiga tathmini waliokuwa kibani mitaani nafanya research ni watu wengi kuliko wale mliokuwa mnapata YouTube. Siku moja nikutana na Bairam nikamuuliza why mnafanyaje kulinda kazi zenu kuonyeshwa mitaani na nyinyi bila kufainika, kwa sababu mtu YouTube ana download na haupati kitu chochote akidownload, mtaani inasambazwa sana. Iko wapi kulinda kazi zenu nyinyi ma YouTubers, kwa sababu zinaonekana kiurahisi na ni kitu ambacho watu wanasema hamna uwezo wa kulinda kazi zenu. Mmewahi kukaa mkasema tutengeneze umoja wa kujua hata sisi tunaweza kufaidika vipi na kazi zetu kuonyeshwa mitaani kwenye malibrary mengi bila faida yoyote?
Unajua kuna baadhi ya vitu ambavyo sometimes vinakuwa vigumu sana kuvilinda. Ni kama niseme, kwa sababu ukijaribu kuangalia kwamba watu wa library Tanzania wako wengi sana. Yaani kila wilaya wapo, kila mtaa unakuta kuna library. Kwa hiyo ukisema uwazuie wale, uwazuie, hautaweza, kwa sababu pia ujue kwamba miongoni mwa watu ambao wanasababisha hizi kazi za YouTube ziende viral zaidi ni watu wa library. Kwa sababu leo hii mtu ameenda library, ameenda labda kwa ajili ya Big Boss au kaenda kwa ajili ya Sikitu. Bwana nataka kipande cha mwisho cha Sikitu. Lakini akaambiwa bwana Sikitu iliisha. Lakini kuna hii Big Boss, ina maana inampa taarifa yule. Akishachukua Big Boss episode 1 leo, akiiona tamu, akija huku akiambiwa bado, atakuwa anaingia mwenyewe kupitia library. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine hawa library sawa wanasambaza for free, lakini pia ni sababu ya YouTubers wengi kukua. Kwa sababu let's say kwamba watu 30,000 Tanzania nzima wa library, tuseme sio 30,000, wanazidi labda watu 100,000 wameingia kwenye episode ya kwanza ya Big Boss, sawa, kwa ajili ya kudownload ili wapate wateja wao. Na maana ameongeza view. Na kumbuka huyo mtu wa library naye lazima ataitazama, je ni nzuri? Unaelewa? Naye atakuwa mshabiki sasa. Na maana atakapoingia kwa ajili ya kuidownload, ina maana unakuwa umepata views 100,000. Views 100,000, hao ni watu wa library tu. Bado sasa wale ambao wanakuja kwa ajili ya kusearch wao kama wao. Kupitia hao 100,000 waliokuja library lazima watawaleta hata 50,000, 30,000. Kwa hiyo sio haba. Kwa hiyo sawa wanasambaza for free kwamba unakuta labda benefit, lakini mfumo wetu wa masoko kwenye game yetu hii ni finyu sana. Kwa hiyo huwezi kuwazuia watu wa library, waacheni tu wafanye. Waacheni tu wa download, wasambaze, kwa sababu pia inasaidia kwa kupromote, kwa sababu anakufanyia promotion pasipo yeye kumlipa. Na maana anakuwa amejilipa. Alitakiwa kulipa lakini anakufanyia promotion bure. Promotion kumbuka pia ni kitu ambacho ni very expensive kukipata. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu ningewashauri YouTubers hao watu wa library wawaache tu, kwa sababu wanatusaidia kutupushi. Yeah.
Oh, wewe ni mtu ambaye unaungana na Clam kwa kazi zenu zionyeshe tu bure. Yaani ukiamua onyesha tu.
Kwa sababu unazibania za nini? Kwa sababu Lengo la sanaa sawa ni kupata pesa, lakini pesa kama pesa, kuna muda wakati wa Mungu ukifika utaipata tu. Sijui unanielewa? Kabla hujaipata manake lazima uhakikishe kwamba umetengeneza kitu ambacho cha kukufanya uipate hiyo pesa. Hizi kazi sawa, hizi kazi wazirushe. Hizi kazi zirushwe ziende viral ili sasa watu wajue kabisa kwamba okay, kumbe hiki kitu kipo. Bahati nzuri ni kwamba comments nyingi ni kwamba da, safi sana, stori zenu ni kali na nini tofauti na zamani. Sasa ile inakuwa inakupa moyo. Kwa hiyo manake hata kesho na kesho kutwa utakaposema sasa nimepata source nyingine ya kupata pesa kama Bongo Movie, au nimepata nini niseme? Unaona? Nimepata nini? Nimepata chimbo jingine la kuniingizia pesa. Kwa hiyo naombeni support. Watakuja kwa sababu wameshaamini kazi zako, wameziamini, wamezipenda. Lakini pia kupitia hawa wanaotazama ndio wanaotusupport kwenye mambo yetu mengine. Kama mtu amepata mtaji anafungua biashara, hawa hawa ambao wanatazama online huko mitaani ndio wanaokuja kufanya kusupport majambo yetu. Kwa hiyo unakuta mwingine hajanionea YouTube, kanionea library. Lakini akipita sehemu anakuta labda Chiko Classic Shoes. Anakuja dukani kununua kwa sababu anajua Chiko huyo hapa, yuko hapa tena, anakuwa balozi mzuri sana wa nani. Kwa hiyo sasa inategemea umeingia kwenye industry kwa lengo gani. Sisi wengine tumekuja hapa tuoneshe talent, lakini pia tutumie hizo talent kufanya mambo mengine kiuchumi. Yeah.
Hii ni 2025, tuna takriban siku kadhaa tunafunga mwaka. Nataka nipate series 5 ama 7, nisikubanie sana. Series 7 za online za ma YouTubers kwa Chiko ambazo yes 2025 zilikuwa ni best kwako. 7, nakupa 7.
7. Okay. Ya kwanza ni Big Boss. Yeah. Big Boss is one of the best, best series ambayo currently inafanya vizuri sana. Ukiachana na Big Boss, ya pili ni Sikitu. Yeah, Sikitu pia ni series ambayo kali imefanya vizuri sana kwa mwaka 2025. Yeah, sizitaji kwa sababu nimecheza, lakini mtaa wenyewe umeelewa. Series ya tatu ni Binti Yangu. Binti Yangu hapa namzungumzia Baba Joan. Yeah, na sijamtaja kwa sababu ni mwanangu, nimetaja kwa sababu namba zinaongea. Unajua kizuri chenye kinajiuza, eh? Kwa sababu ukiangalia anapata views per day 400,000, sometimes 300,000, 350,000. Kwa hiyo namba, unajua kinachowapeleka pale watu ni kazi kwamba wameipenda, ndio maana namba inakuwa kubwa. Hiyo ni ya tatu kwa mwaka 2025. Lakini kazi ya nne. Kazi ya nne. Hehehehe. Kazi ya nne. Kazi ya nne. Say, mbona unanipa mtihani sana?
7, nataka 7 tu.
Unataka 7 na maana unanidai 4.
7. Nakudai 4.
Kazi ya nne kwa mwaka 2025 ni Heartless. Sawa? Heartless series ni series ambayo niliproduce mimi mwenyewe. Japokuwa kwa bahati mbaya niliweka kwenye channel yangu ndogo ambayo sasa hivi ile channel imefungiwa, kwa hiyo hautaweza kuiona, ila ni series ambayo nzuri sana. Ya, na nilidirect mwenyewe, niliproduce mwenyewe. Ya. Kazi ya tano, kama ya tano. Ni kazi ya maisha. Maisha. Maisha ni kazi ambayo, maisha ya ndoa ni kazi ambayo imetengenezwa Busati TV. Ya, ni kazi ambayo ni nzuri, inaelezea maisha ya ndoa in general. Kwa hiyo ni kazi pia ambayo kwa upande wangu nimefanya vizuri. Ya. Kazi nyingine ni House Girl pia, kwa sababu bado mpaka 2025 ilikuwa inaendelea kulindima. Japokuwa mwaka jana ndio ili take over sana, lakini bado 2025 ilikuwa inafanya vizuri. Yeah. Tuko ya ngapi?
Ya 6 nenda ya
Ya sita. Nitaje ya sita maana yake au saba.
7.
Kazi ya saba. Okay. Kazi ya saba. Kazi ya saba bwana ni Family Friend. Family Friend ni series moja nzuri sana ambayo imeproduciwa kutoka Easy Movies.
Yeah.
Umenitajia series 7 ambazo unaziona 2025 ni the best kwako. Lakini kuna series, kuna wasanii wawili ambao wanawania kwenye tuzo za Zikomo wanatokea kwenye tamthilia Dunia. Tamthilia Dunia hujaitaja na si miongoni mwa watu ambao wanafuatilia tamthilia Dunia.
Dunia naiona inafanya vizuri, lakini wewe umezungumzia mimi. Ehe, kama umezungumzia upande wangu mimi, manake mimi nimezitaja hizo 7. Ni series ambayo inafanya vizuri, ina maana kwenye 10 bora ningeiweka. Ila wewe uliniambia nitaje 7 bora. Kwa hiyo kama nimetaja 7 bora, series ya 8 ni Dunia. Yeah. Na sio kwamba labda nimezitaja hivyo basi kwamba labda ni guarantee kwamba eti ya kwanza basi ndio ya kwanza, ya pili ndio, sijazi grade. Mimi nimezitaja randomly. Kwa hiyo ya kwanza inaweza ikawa ya 5, ya 3 ikawa, sijui unanielewa. Yeah, kwa hiyo yeah. Yeah, ni series ambayo pia inafanya vizuri, ime create watu wengi, imewarudisha wengi kwenye game kwa sababu ime trend. Ni kazi ambayo namba zake pia ni kubwa, kwa kipost one day anagonga views 1M kadhalika. Kwa hiyo ni kazi pia ambayo nzuri. Na I appreciate, japokuwa sio mfuatiliaji sana wa Dunia, japokuwa naiona, yani hata kama ufuatilii utakutana na clip, utakutana na interview zake, utakutana na nini, kwa maana yake ni kiashiria kwamba kazi ambayo pia inafanya vizuri. Yeah.
Unahisi ni kwa nini tuzo za filamu Tanzania zikitoka huwa kuna baadhi ya wasanii wa YouTube mimi sijawahi kuona? Labda upande wangu sijawahi kufuatia, nitaanza kufanya research. Sijawahi kuwaona baadhi ya wasanii wa YouTube mnashindanishwa kwenye hizi tuzo za filamu Tanzania. Ila nimekuja kuona tuzo za Zikomo Award ndio zimechukua watu wa YouTube pia wameweza kushiriki. Ni kwa nini kama waga hamwezi hawapendi kuwashirikisha kwenye hizi tuzo? Ni vigezo ama ni kipi kinafanya msishiriki kwenye hizo tuzo?
Kwanza kabisa sio vigezo, ni mindset tu, kwa sababu unakuta waandaaji wengi wa tuzo labda mindset zao zimeonelea kwamba waigizaji wengi wanaamini waigizaji wa Bongo Movie basi ni wa kwenye mainstream tu, lakini unapozungumzia waigizaji hata online, unaelewa, hata online actors na actresses pia ni waigizaji. Kwa hiyo manake wasitengeneze biasness. Unapotengeneza matabaka kama hayo, classes inakuwa sio vyema, kwa sababu wote wanafanya kitu kimoja. Na ukijaribu kuangalia watu online pia wanaenda viral zaidi hata kimataifa, kwa sababu ukiangalia mainstream kuna baadhi ya nchi hazifiki, lakini unapozungumzia YouTube, kama YouTube ni worldwide, dunia nzima, mtu yuko Marekani, yuko Australia, yuko wapi, anaweza akaingia na akaona kazi. Kwa hiyo manake walitakiwa waweke wote kwenye poti hili moja na sio kuweka ile biasness ambayo haina maana. Kwa hiyo Zikomo kama Zikomo sio mtu wa hii nchi, ni watu wa kutoka Zambia huko, ni tuzo ambazo zinaandaliwa kutoka huko Zambia. Kwa maana yake ni watu ambao wana dig sana online kuwatafuta hata hao contestant. Kwa hiyo maana yake pia, lakini pia ukiachana na kudig, pia Zikomo mfumo wake ni kwamba unajinominate wewe mwenyewe. Si unaelewa? Ya, usiogope mtu ameshiriki tuzo za Zikomo ukaogopa ukasema da, jamaa ameshiriki tuzo za Zambia. Ni tuzo ambazo mtu anajinominate yeye mwenyewe. Kwa maana yake ukiona unaingia kwenye linki unajipendekeza. Ina maana wao wakiona unafaa wanakuapprove kwamba huyu anafaa. Sijui unanielewa? Ya, kwa hiyo ni mfumo ambao upo, ni mfumo mzuri kwamba mtu anaona kabisa mimi nafaa kugombea hizi tuzo, anajinominate. Wao wenyewe wakiona wale ambao wanastahili ni huyu huyu na huyu ndo wanawachukua. Sijui tunaelewana? Ya, kwa hiyo hizi tuzo zetu hizi zinatakiwa zisiwe na hiyo mindset kwamba labda wanaotakiwa kuwania kwenye tuzo basi ni wale ambao wapo kwenye mainstream tu. Hapana. Kuna watu wanafanya vizuri online, wanafanya vizuri sana. Tena unaweza kukuta sometimes kuliko hata hao wa kwenye mainstream. Kwa hiyo manake wanatakiwa wa treat hao wasanii kama kitu kimoja, kusiwe na ile biasness basi.
Tumezungumza vingi na nataka waambie kitu kimoja mashabiki zako, ambapo kitu cha mwisho kabisa ambacho natamani kuambia mashabiki zako kupitia kwenye hii interview. Na hii ndio interview yangu na yeye ya mwisho wa mwaka. Tutakutana 2026.
Aha, okay. Kitu ambacho natamani mashabiki zangu waweze kukitambua ni kwamba mara nyingi wamezoea kuniona kwenye kazi za watu, kwenye YouTube za watu. YouTube yangu nilikuwa nimeisimamisha kwa muda, lakini nafikiri kabla huu mwaka haujaisha natakiwa nifanye comeback kubwa sana ambayo haijawahi kutokea, yani haijawahi kutokea. Na nimesha shoot kazi, sawa, tayari ipo mkononi, nasubiria muda tu Red button niruhusu nibonyeze ili niweze kuondoka. Kwa hiyo ni kazi kubwa sana, ina wasanii wengi wakubwa ambao nimewashirikisha humo. Story kali, directing kali, picha kali, yani ni kazi ambayo kubwa sana na nimekaa nayo mpaka mwisho huu wa mwaka. Nilipanga kwamba mwisho wa mwaka utakapofika ndipo nitapoiachia hii kazi ili ifunge vizuri mwaka, kwa sababu nafikiri Big Boss ameniwahi tu kufunga vizuri mwaka, lakini nilitamani mimi ndo nifunge mwaka vizuri, lakini sio mbaya kwa sababu Big Boss ni familia ya, ni kazi ya nyumbani, ya, ni kazi ya nyumbani. Kwa hiyo kama ni kazi ya nyumbani, it means kwamba hakuna shaka, hakuna jambo ambalo limeharibika. Kwa hiyo waweze kusubscribe Chiko Media channel yangu, wataingia YouTube wataikuta pale ina subscribers 162,000. Chiko Media utakayoiona Chiko Media yenye subscribers 162,000, hiyo ndio channel ya kwangu. Content zote nimeweka private. Content zote ambazo mlikuwa mnaziona kipindi hicho nimeweka private. Nataka nianze upya. Nataka nianze upya kabisa na hii kazi mpya ili muone utamu. Msije mkaingia kwenye Chiko Media mkakutana na kazi ya mwaka jana mkasema mbona alituahidi kwamba anafunga mwaka kibabe. Mwaka wenyewe ndo anafunga hivi. Kwa hiyo nimeweka private ili kuipa nafasi channel watu waweze kuona hii kazi mpya. Hizo kazi za zamani nitakuja kuzifungulia mwakani. Wakati huo tayari watu mmesha enjoy vizuri, kwa sababu watu wamekuwa na stress sana. Unajua mwaka unapoanza mpaka unapoisha kunakuwa na mirindumo mingi, changamoto nyingi, misukosuko mingi. Kwa hiyo sasa mimi nataka niwafariji ili waweze kukimbilia Chiko Media kupata burudani ambayo haina kikomo. Yeah.
Mimi nakushukuru sana kwa time yako.
Asante sana.